Amani kama shwari. Lakini Bwana akamwambia Daudi, wewe hutanijengea nyumba, kwa sababu Daudi, wewe nikikuangalia wewe Daudi, wewe Daudi ni mtu wa vita sana na umemwaga damu nyingi. Nakwambia nini siku ya leo? Kwa nini Daudi anakatazwa kujenga nyumba ya Bwana? Ni kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa vita. Kama uko hapa na uko na vita vya aina yoyote na mtu yoyote na watu wowote, jaribu uviache, maana katika utumishi wako kuna vitu hutakubaliwa na Yesu kuvifanya. Pengine unatamani kuwa mhubiri mzuri, unatamani. Daudi, maandiko yanasema nia ya Daudi, nia ni tamaa, nia ni mawazo mazuri. Daudi alikuwa na nia nzuri ya kumjengea Bwana nyumba. Sasa wewe nao ukiwa hapa, nia nzuri ulio nayo ya kuhubiri injili ifike mbali, utakatazwa, utaambiwa na Bwana, sitaki uhubiri ufike Nairobi. Wewe utafika Nairobi. Salama. Unastahili sifa, unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Haleluya. Hebu cheka na ndugu yako, cheka na ndugu yako, chekea ndugu yako. Salamu za Yesu, salamu za Paulo alizopewa na Yesu. Cheka na ndugu yako, ni wakati wa furaha, ni wakati wa furaha. Nani hajacheka na mwenzake hapo? Cheka na mwenzako, leo ni siku ya furaha. Usipocheka hakuna pilau siku hiyo. Kwa hiyo cheka nikuone. Chekea Yesu sasa. Amina. Tafuta mahali ukae tu. Tafuta mahali ukae. Nawapenda sana. Haleluya. Haleluya. Mazuri kwa Yesu. Makofi mazuri kwa Yesu. Hayo si makofi ya Yesu bana. Makofi mazuri, makofi. Vigelegele, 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 vigelegele kwa Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Inapendeza. Kama kuna mzigo umeacha nyumba, hapa tunasonga na Yesu. Anapendeza, Yesu ni mwema. Furaha yangu kubwa ni kuwaona mmefika na tunashiriki pamoja. Nitafundisha mambo ambayo kama utakuwa rohoni utanielewa, na ninadhani ni mafunzo ambayo ni msingi ambao utakutoa mahali. Ningependa nitakapoanza kufundisha, andika tu hayo maandiko alafu uende ukasome Biblia yote mahali nimekwambia andiko, utapata kitu na utabarikiwa. Ni vizuri wakati mwingine kufundishana ili tupate kuelewa mengi katika ufalme wa Baba yetu. Nipungie mkono kama unampenda Yesu, nipungie mkono tu. Sema haleluya. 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 Sema amen. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Yesu anaweza. Kwa majina yangu ni mchungaji Pastor Charles Ongoro. Niko hapa Bombolulu na namshukuru Yesu kwa kuniweka hapa na tunasonga mbele katika neema yake. Waliotumika tangia asubuhi Nasema asante kwa Yesu kwa sababu nimekuwa nikiwaombea sana na hali hiyo imekuwa nzuri na tunasonga vizuri. Nimebaki mimi nitumike, alafu kisha tuende zetu nyumbani. Kile ninachojaribu kusisitiza ni upendo usio na unafiki. Tupendane kama ndugu, na Yesu atazidi kututia nguvu siku zote za maisha yetu. Pigia Yesu makofi. Naweza kuwa na udhaifu wangu na wewe unaweza kuwa na udhaifu wako. Tuvumiliane na Yesu atatembea pamoja nasi. Pigia Yesu makofi mazuri. Ningependa kila mtu awe na furaha, kwa sababu siku zilizobakia hapa duniani sio nyingi. Kwa hiyo kama una furaha basi ni furaha ya Yesu, na tuko njia moja, na Yesu akipenda sote tutakutana naye. Dada Elena Ngumbao, njoo uombee neno. Elena Frederick Ngumbao, karibu sana. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Tusimame wakati anapokabidhi neno.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako Baba na kusema ni asante.
Ndiyo Yesu. Amen.
Tunakushukuru ni kwa ajili ya uzima.
Yes.
Tunakushukuru Yesu Kristo ni kwa ajili ya uhai.
Ndiyo.
Tunasema ni asante.
Asante.
Baba, mbele yetu tuna mtumishi wako Yesu Kristo ambaye ulimtia kwa tumbo ya mamake kwa nia na madhumuni yako.
Yes. Ndiyo. Asante sana. Watu wanakuwa bwana, siku za mwanzo Elena angeomba kwa ujasiri namna hiyo. Si nyinyi wenyewe mmesikia vile shetani anakemewa, hawezi kaa hapa. Hii ndiyo mimi napenda. Kwa muda mchache unashika njia iliyo sawa, unaondoa haya na unakuwa wazi. Kitu kinachotufanya tuwe na haya ni dhambi zetu wenyewe. Mtu yeyote anayetenda dhambi hana ujasiri wa kusimama mbele za watu. Akisimama anapigwa na ile hofu ya kile alichotenda. Sasa akifika hapa anaona haya. Sasa hiyo haya ikikuingia, hautakuwa na ujasiri wa kusimama. Lakini kama uko mweupe kama theluji, ukisimama hapa ni kuporomosha tu, maneno yanakuja yenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo ninataka kufundisha kuhusu mambo ambayo mara nyingi yanatupeleka katika utata wa kuelewa Biblia. Nitasema ujumbe wangu pia ni kuelewa maandiko, na nitazungumzia mambo mengi tu kwa sehemu sehemu kwa sababu yake. Na hii niligundua kwamba ina manufaa ikiwa unatumia hekima kugusia sehemu sehemu kikamilifu. Tulipokuwa Taita tulifundisha mambo kwa sehemu sehemu na kwa hekima, na watu walituelewa. Rua alizungumzia urembo siku ya Jumamosi. Jumapili ndugu Karabu akagusia nadhiri kwa sehemu, alafu pia ikagusiwa pia mambo na mafuta, tukagusia tena mambo na ubatizo wa maji. Na vitu hivi tulikuwa tunavigusia kwa sababu wenyeji wetu walikuwa tayari washahubiriwa na watu ambao walikuwa pale, sasa wanaelewa, ilikuwa ni kusongeza tu kidogo. Lakini leo nitagusia sehemu sehemu kama kuelewa maandiko, ili na wewe leo siku yoyote mahali popote utakapoenda, ukikutana na swali kama hilo, uwe na mahali unaweza kuanza. Kuna hili swali ambalo linasema, hata limeulizwa katika andiko ambalo tutasoma, ya kwamba je, roho za wanadamu na roho za wanyama zinaenda mahali pamoja, ama kuna sehemu ya roho za wanyama na kuna sehemu za roho za wanadamu? Kwa sababu mnyama sisi tumepewa hakikisho kwamba tunaweza chinja mbuzi tukala, tunaweza chinja kuku tukala. Sasa hii roho ya mnyama inaenda wapi na hii roho ya mwanadamu nayo inaenda wapi? Hili ni swali ambalo unaweza kutana nalo. Kwa hiyo nakuomba kwa maandiko ambayo nitayasoma, na wewe Yesu atakuongoza zaidi, nisikize tu. Je, roho ya mnyama na ya mwanadamu zinaenda mahali pamoja au la? Kwa haya maandiko nitakupa, utapata kunielewa. Si sawa sawa? Mhubiri 3 anzia 19.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 3 mstari wa 19.
Ndiyo, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja lawatukia
Jambo moja lawatukia, hebu kidogo, linalomtukia mwanadamu pia linamtukia mnyama.
mnyama.
Ni jambo moja lawatukia. Ehe, jambo moja linawatukia wote. Ehe, anavyokufa huyu
Anavyokufa huyo ndivyo anavyokufa huyu.
ndivyo anavyokufa huyu, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Ehe, naam, wote wanayo pumzi moja,
Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama,
kwa maana yote ni ubatili.
kwa maana yote ni ubatili. Wacha nirudie, kwa maana mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili. 20, Ndiyo,
Mstari wa 20. Wote huendea mahali pamoja,
wote huendea mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mavumbi kidogo, wote huenda mahali pamoja, pointi. Wote hutoka katika mavumbi,
na hata mavumbi hurudi
Na hata mavumbini hurudi tena.
Mstari wa 21.
Ndiyo, ni nani
Ni nani ajuaye kama roho ya binadamu
ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini?
huenda juu, na kama roho ya mnyama huenda chini?
Hilo ni swali ambalo ndio nimelizungumzia. Ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Twende.
Mstari wa 22.
Ndiyo, hivyo nikaona ya kwamba
Hivyo nikaona ya kwamba hakuna jema kupita mwanadamu
hakuna jema kupita mwanadamu kuzifurahia kazi zake,
kuzifurahia kazi zake, kwa sababu hili ni fungu lake.
kwa sababu hili ni fungu lake.
Kwa maana ni nani
Kwa maana ni nani atakayemrudisha tena ili ayaone
atakayemridhisha tena ili ayaone yatakayomfuata baadaye?
yatakayomfuata baadaye? Pigia Yesu makofi mazuri. Kumbe sote wanyama na wanadamu tulipewa pumzi moja. Alafu maandiko inasema kumbe wanyama na wanadamu wote walitoka mavumbini. Alafu maandiko inakwambia ya kwamba ni nani anayejua kwamba roho ya mwanadamu huenda juu na roho ya mnyama huenda chini, maana yote hayo ni ubatili. Pigia Yesu makofi. Tunataka tuangalie ni nini kinachounganisha mwanadamu na mnyama. Tukirudi nyuma katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7, soma hii pumzi iliyotajwa kwamba mwanadamu aliwekewa pumzi. Pia kumbe tumeona hata mnyama pia aliwekewa pumzi. Hebu soma hapo Mwanzo 2. Alafu pia 2:7. Alafu pia tunaona kwamba kumbe si mwanadamu peke yake aliyeumbwa kutoka mavumbini na kwenye ardhi. Kumbe hata wanyama pia waliumbwa kutokana na mavumbi na ardhi. Mwanzo 2:7, soma.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndiyo. Ehe. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai.
akampulizia puani pumzi ya uhai. Mwanadamu hapo ameumbwa kutoka kwa vumbi ya kwenye ardhi, alafu akawekewa pumzi ya uhai, si sawa? Je, mnyama alifanywaje? Hapo Mwanzo 2:19 ama 18. Hebu anza kusoma nisikie hapo hapo Mwanzo 2.
Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18.
Ehe.
Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mstari wa 19.
Ehe. Bwana Mungu.
Bwana Mungu akafinyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
Ehe. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi. Si ni sawa? Mnyama wa mwituni, si ni sawa? Hapa tena tunapata pointi ya pili. Endelea, haijaisha, naona haijaisha eh?
na kila ndege wa angani,
Na kila ndege wa angani
akamletea Adamu
akamletea Adamu
ili aone atawataje
ili aone atawaitaje.
kila kiumbe hai.
Kila kiumbe hai
Jina alilokiita Adamu
jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
likawa ndilo jina lake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pointi yangu iko kwa Mwanzo 2:19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama. Mwanzo 2:7, mwanadamu aliumbwa kutoka kwa mavumbi ya ardhi. Mwanzo 2:19, kumbe hata wanyama nao pia waliumbwa kutoka kwa mavumbi ya ardhi. Sote tuliumbwa kutoka kwa mavumbi, ni mnyama ni mwanadamu, kwa maandiko inasema hivyo, wote walitoka kwa ardhi. Sasa kuna hili swali ambalo tunalifuatilia ya kwamba je, kama waliumbwa kutoka katika ardhi, sasa roho zao zinaenda wapi? Kuna mahali maalum ambayo roho ya mwanadamu inaenda, na je, kuna mahali maalum ambapo roho ya mnyama inaenda? Sasa hapo ndipo tunaenda kwa Warumi. Nisomee Warumi. Nisomee Warumi 8:21. Tuangalie, je, roho ya mnyama na roho ya mwanadamu zinaenda wapi? Na je, ziko na mahali pamoja? Hapo ndipo tupate kujua, kuelewa maandiko siku ya leo itakusaidia. Usilione ni jambo dogo. Tunapitia maswali mengi mazito mazito, na wakati mwingine unaweza kumbana na swali kama hili ikakutatiza. Jambo la kwanza uelewe ya kwamba katika Mhubiri tumeelezwa vizuri ya kwamba pumzi aliyopewa mwanadamu ndiyo aliyopewa mnyama, mavumbi yaliyoumba mwanadamu ndiyo yaliyoumba mnyama. Alafu tukaja tukahakikisha katika Mwanzo 2:7 na 19 ya kwamba mwanadamu kweli aliumbwa kwa mavumbi vile Mhubiri amesema, na mnyama naye pia akaumbwa kwa mavumbi vile Mhubiri amesema. Sasa tunataka tuangalie roho za mnyama na mwanadamu inaenda wapi? Ni baadhi ya maswali ambayo huwa tunaulizwa ama tunaulizana. Warumi 8, soma mstari wa 21.
Kitabu ni Warumi mlango wa 8 mstari wa 21.
Ndiyo mtumishi.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru
navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata vingine
hata vingine katika uhuru wa utukufu.
katika. Hiyo sentensi iko sawa kweli? Naona kama, hebu anza mwanzo.
Acha nitarudia.
Ehe.
21.
Ndiyo.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru
vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
na kutolewa katika utumwa wa uharibifu,
hata viingie katika uhuru wa utukufu
hata viingie katika uhuru wa utukufu
wa watoto wa Mungu.
wa watoto wa Mungu. Hata viumbe navyo, ametumia plural, viumbe, yaani kiumbe chochote. Tunaweza kusema mnyama yuko katika utumwa sasa, kwa sababu wewe ukitaka kuchinja unachinja atuwili. Kama ni kuku unasema huyu halali, huyu halali.
Kama ni mbuzi huyo halali hala, huo ni utumwa kwa sababu hana cha kujitetea. Viumbe vingi sana tumepewa uhuru juu yao ya kuvifanya kile tunataka. Kwa hiyo wamekuwa kama watumwa wetu, tunawatumia jinsi tunavyotaka. Lakini maandiko inasema itafika wakati hata viumbe navyo vitaondolewa katika ule utumwa na wa uhuru, utumwa wa uharibifu. Asante sana. Utumwa wa uharibifu. Uharibifu si unaelewa tu ni kuchinja. Unaweza chinja kuku wanne kwa siku, unaharibu, unatengeza, Si unaharibu maisha yao. Sasa wataondolewa katika huo utumwa, na hao wanyama ama hivyo viumbe vitaingizwa katika utukufu wa watoto wa Mungu. Sisi tutaingia wapi? Uzimani. Sisi tutaonja nini? Uzima. Hao wanyama nao itafika wakati wataondolewa katika ule uharibifu, alafu nao waingie katika kuonja utukufu wa Mungu. Hii inakupa picha kwamba kuna ukweli ya kwamba roho za wanadamu na roho za wanyama zitaenda mahali pamoja. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa sababu katika utukufu wa wana wa Mungu, mimi na wewe ndiyo mwana. Na sasa kama mimi na wewe ni wana, pale tutakapoingia sisi, wanyama nao watapewa nafasi ya kuingia katika huo utukufu. Pigia Yesu makofi mazuri. Pia naona bado hujanielewa vizuri, wacha niongeze andiko moja ama niongeze kitu. Twende kwa Mwanzo 7:1. Nafikiri Mwanzo 7 haitasomwa hiyo. Mwanzo 7:1 mpaka 5. Utasoma mwenyewe tu, wacha nieleze kitu. Mwanzo 7:1 mpaka 5. Inasema Nuhu akaambiwa aingize familia yake yote kwa safina na aingize wote ambao wamekubali kuijenga safina. Alafu akaambiwa Nuhu aingize wanyama wasafi saba saba na wanyama wasio safi wawili wawili. Sasa hapo nafikiri nataka uelewe kitu ya kwamba siku zote katika sisi kusoma Biblia inatupasa tuelewe kwamba ile Nuhu alikuwa akijenga ni safina, na ile safina aliyokuwa akijenga Nuhu ndiyo Yesu Kristo siku za leo. Wakati tunapomhubiri Yesu na kutenda kazi zake, tunajenga safina. Alafu mwisho safina ikiisha, tutaingia ndani ya safina tukae humo milele milele. Sasa kama saa hii safina inasimamia Yesu Kristo ama kujenga mwili wa Yesu, basi leo hii tunapojenga mwili wa Yesu, siku zile za kwanza kuliingia wanadamu na kukaingia na wanyama. Basi ndani ya hii safina ambayo ni uzimani, kutaingia wanadamu pia na wanyama pia wataingia. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama unanielewa, nafikiri tunatembea vizuri. Kama unaufahamu ya kwamba safina leo ni Yesu Kristo, na sisi katika kutumika kwetu tunajenga safina. Na safina ile ya kwanza Nuhu aliagizwa kwamba aingize wanadamu walio haki, alafu aingize wanyama saba walio haki na wale wasio safi wawili wawili. Hao ni wanyama wanaingia kwa safina. Na kama wanyama waliingia kwa safina, safina ya leo ni kujenga mwili wa Yesu na tutaingia katika uzima. Hii ina maana wanyama na wanadamu wataingia katika uzima. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri sana. Na inatupasa tuelewe mambo haya kwa sababu hii sisi hapa tunasema sisi ni wana Beroya. Unaweza kuja kuulizwa swali dogo tu, hizi roho za wanyama zinaenda wapi? Kwa sababu mhubiri ameuliza ni nani ajuae kama roho ya mnyama huenda ya chini na roho ya mwanadamu huenda juu. Hilo ni swali alikuwa limejibiwa, lakini katika maelezo yangu naona ni kama umenielewa, si ndio? Msalabani pa Mwokozi Kidogo. Tulieni kidogo. Watu watakataliwa hapa. Mama Masamba mhubiri akisema kama tungekuwa huko mataifa basi ingekuwa nini? Hapa bia mbili zimeketi bwana, lakini msalabani pa Mwokozi. Sasa hii itakuwa vipi? Kwa mataifa uko hivi kabisa. Mambo ni hapa chini kwa chini, chini kwa chini. Ah, jamaa hapa tutakosea bwana. Inafaa mtu akianza kuimba uko alert bwana. Msalabani pa Mwokozi. Tosha tu. Hapo mmeimba vya sawa sawa. Ni sawa sawa. Wapendwa, mara nyingi kufundishana ni vizuri, si ni sawa? Na ninaona leo tunaelewana. Hivi ninavyoongea, wapendwa, sina uzito wowote katika roho kwa ibada ya leo. Ninaona kwamba mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Bali tufurahie sana kuzidi kuomba neema ya Yesu ikazidi kufanya nini? Kutufunika. Tusiachwe nje, tusiliwe na umbwa mwitu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama umenielewa kwa hilo andiko litakusaidia. Kuna mafarisayo watakuuliza maswali hayo. Kuna watu watataka kujua, sio kwamba watu wanajua, wanataka tu kujua. Na wacheni niwaambie, mtu yeyote aliye na kiu ya kujua jambo akiuliza swali na apate jibu zuri kutoka kwako, kama haya nimewaambia, huyo mtu anaokoka. Lakini usipomjibu vizuri, ataenda na maswali na hata hataokoka. Kwa hiyo ni vizuri wewe na akiba ya neno la Mungu ndani yako, na neno likae zaidi na zaidi. Unapigia Yesu makofi mazuri. Kuna andiko moja ambalo watu ulizungumzia na kuna vile huwa wanalizungumzia kwa njia ambayo huenda ikawa ni sawa ama si sawa. Mathayo 12, Mathayo 12 mstari wa 29 kama sikukosea. Nataka tuigusie hiyo pia kidogo, tuangalie vile ilivyo. Mathayo 12. Hebu soma hapo Mathayo 12. Hebu ngoja nikupe 20 na ngapi, sijaiona. Acha niangalie. Mathayo 12:34. 12:34. Msomaji nisomee hapo Mathayo 12:34. Leo ni kuelewa maandiko, si sawa? Ni vizuri wakati mwingine tufundishane mambo kama haya, kwa sababu unaweza kuwa unatamka jambo kila siku na unalitamka kimakosa na umelielewa kimakosa, lakini mwisho kutakuwa na maswali. Kama kuna mahali hujaelewa tutaenda vizuri. Haya, twende Mathayo.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 12 mstari wa 34.
Ehe.
Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara,
Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia,
alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu.
ni Mathayo kweli hiyo? Mathayo na Luka wanafanana. 12:34. Hilo sasa.
Mathayo Mtakatifu 12 kuanzia 34.
Ehe. Ehe.
Enyi wazao wa nyoka,
Enyi wazao wa nyoka,
mwawezaje kunena mema
mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya?
mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Pigia Yesu makofi. Ndiyo maana mara nyingi huwa nafundisha ya kwamba Wakati unataka kuhubiri kitabu kama hii Mathayo 12, wewe mwenyewe mhubiri anza kusoma toka mwanzo mpaka mwisho, alafu upate picha ya kile utahubiri. Lakini ukisema utaanza kusoma mstari wa 10 ukiendelea, kuna kitu labda mwanzo umeacha ambacho kingekusaidia huko mbele. Sasa hapa Yesu anazungumza akisema, enyi uzao wa nyoka. Sasa nimesikia sana watu huko nje wakisema ya kwamba hata Yesu mwenyewe alituita sisi uzao wa nyoka. Lakini huyu mtu anayesema hivyo bado hajaelewa andiko toka mwanzo. Hili andiko hili ukitaka kulielewa vizuri, unaanza mstari wa 22. Wakati Yesu sasa anaongea na Mafarisayo. Yesu alikuwa anaongea na Mafarisayo, anawaambia ya kwamba ufalme uliofitinika utawezaje kuondoa ufalme mwingine? Yaani shetani hawezi kumtoa shetani. Na akasonga nao vizuri mpaka pale chini anaposema enyi uzao wa nyoka. Yesu haongei na mtu anaitwa mteule wala mwenye haki. Yesu bado anaongea na Mafarisayo, maana Mafarisayo ndiyo ni uzao wa nyoka. Wanachosema sicho, kwa sababu hawajamkubali Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye amemkubali Yesu Kristo si uzao wa nyoka, maana nyoka anasimamia nini? Shetani. Sasa wale aliokuwa akiongea nao ni Mafarisayo. Mafarisayo hawakuwa wamemkubali Yesu, ndiyo Yesu anawaambia enyi uzao wa nyoka. Lakini sio wale waliookoka pia ni uzao wa nyoka. Elewa hiyo mtumishi, si sawa? Kwa hivyo wewe uliookoka si uzao wa nyoka. Yule ambaye hajaokoka ni uzao wa, kwa sababu hajamkubali Yesu. Ikiwa hapo nyoka anasimamia nini? Shetani. Kwa hiyo unaposoma andiko kama hili, elewa kwamba hujaitwa uzao wa nyoka wewe. Wewe hujaitwa uzao wa nyoka. Ni wale waliomkataa Yesu ndio wameitwa uzao wa nyoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Tunaenda tukielewa tu polepole. Hata tukienda kwa Luka 22:31, Yesu anamwambia Petro, Luka 22:31, Yesu anamwambia Petro ya kwamba ninajua ya kwamba shetani anawatafuta ili awapepete kama ngano, lakini wewe Petro ninakuombea utakapoongoka waimarishe wenzako. Kwanza anasema ninakuombea ili imani yako isije ikatindika. Neno kutindika inasimamia kuisha ama kupungua. Wewe Petro, ninakuombea imani yako isiishe wala isipungue, na utakapoinuka na kupata fahamu, sasa wewe Petro waimarishe na ndugu zako ambao bado hawajaimarika. Kwa hiyo hapa Yesu anamaanisha ya kwamba Petro kuna mahali atarudi nyuma katika utumishi, alafu kisha baadaye atainuka tena. Na akiinuka tena, sasa asisahau wenzake waliokuwa wameanguka kama yeye, bali awaimarishe kupitia kwa neema iliyo juu yake. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Sasa twende kwa andiko moja ambalo alilisoma Elena siku za karibuni, Mathayo 23:1. Tujifunze pia hiyo. Mathayo 23:1, hiyo isome tu. Ni vizuri kuelewa maandiko na ni vizuri kuuliza. Andiko hilo alilolisoma Elena, na nashukuru sana kuelewa kwa Elena, kwa sababu kama ni mwingine angechukua hatua nyingine, lakini tuko naye Elena na ni rafiki yangu sana, tunasonga vizuri na Yesu anatawala. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, soma Mathayo 23. Mathayo 23 anzia 1.
Mathayo mlango 23 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Kisha Yesu akawaambia makutano
Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, Ndiyo,
na wanafunzi wake akasema, mstari wa pili, Waandishi na Mafarisayo
waandishi na Mafarisayo
wameketi katika kiti cha Musa.
wameketi katika kiti cha Musa.
Mstari wa 3.
Ndiyo, basi
Basi yoyote watakayowaambia
yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana
myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi.
wao hunena lakini hawatendi. Tosha tu mtumishi. Yesu akawaambia mkutano na wanafunzi wake. Hapa Yesu anaongea na kikundi cha watu ambao wamekutana na wanafunzi wake pia, ndio anawaambia ule ujumbe, na ujumbe wenyewe ndio huu. Akasema, waandishi na Mafarisayo wameketia kiti cha Musa, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Sasa naweza kutumia mfano ya kwamba naweza kusimamia Yesu na nyinyi pia mnaweza kusimamia wanafunzi na mkutano. Sasa sisi ama mimi na mkutano na wanafunzi tunawaambia Mafarisayo, Mafarisayo wacha tuweke kwa leo ni watu walio pale nje, si sawa? Sasa Yesu alikuwa haongei na hawa alionao, lakini anawaonya hawa alionao wasiwe kama wale, ili hawa alionao wawe na tabia nzuri kama yeye. Sasa anawaonya dhidi ya wale Mafarisayo, akiwaambia wao hunena lakini hawatendi, lakini wameketia kiti cha nani? Cha Musa. Kwa sababu Torati iliaminiwa na watu wote kuanzia Israeli na sehemu zote, Torati iliaminiwa na Torati ililetwa na Musa. Kwa hiyo Musa kiti chake kilichoketiwa ni Torati, ni sheria. Hicho ndicho kiti cha Musa. Sasa kwa vile hawa Mafarisayo na waandishi hawataki kuiacha Torati waingie kwa neema, sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake msiwe kama wale. Hii ni kwamba kuna onyo, Yesu anaonya wanafunzi wake wabaki kuwa wema, lakini wasijiunge na tabia za nani? Mafarisayo. Pigia Yesu makofi mazuri. Na mara nyingi Yesu alikuwa akionya na kutufundisha na kututayarisha vizuri. Nafikiri hapo ndipo dada Elena alikuwa haelewi, lakini tuliongea na sasa yuko sawa, na Yesu anazidi kututia nguvu katika njia zote. Pigia Yesu makofi. Hii ninawaambia vipi? Nimejifunza kwa mambo mengi na bado naendelea kujifunza. Ninasema hivi, kuna mambo mengine yanaweza tokea ukayaona ni mabaya, lakini hayo mambo si mabaya. Ni Yesu amependa yawe ili mahali fulani patengezeke. Sijui kama unanielewa. Jambo likitokea usiseme tu ni baya, maana Yesu ataleta njia yoyote ya kurekebisha kazi yake. Kwa hiyo ninaomba sana, chochote tunachopitia tusiwe watu wa kukasirika haraka na tusiwe watu wa kujivuta nyuma kwa kazi ya Yesu kwa sababu ya matukio. Wewe elewa ni kwamba Yesu amependa iwe hivyo. Nikisema hivi, nataka ninukuu jambo ambalo lilitokea siku hiyo na nikufungue kidogo mahali. Shetani akiinuka huwa anatafuta tu kuharibu, na hakuna mwanadamu aliye adui yako wala adui yetu, hakuna. Sisi tunapendana, ila ni shetani huja akataka kuleta shida katikati yetu, na akitaka kuleta shida, basi sisi nasi tumtambue, na kama ni Yesu ameinua jambo litulielewe hili na tutembee vizuri. Siku hiyo tulipokuwa hapa, pengine wewe unaweza kusema mchungaji alikasirika akaenda akaketi. Nataka unielewe hivi, kulingana na hali vile ilivyokuwa, Mimi nilienda kuketi na sababu, kwa sababu kadri maswali ambayo yalikuwa yanakuja na mimi nami naendelea kuongea, huenda ningetamka jambo baya ambalo lingevunja ili kusanyiko lote kwa hiyo hiyo siku moja, kwa hiyo hiyo siku, kwa sababu maswali si yanakuja na mimi naendelea kujibu, naweza tamka jambo ambalo ikawa ni baya zaidi kwa sababu ya kukosa hekima. Na yule mwenzangu ambaye tulikuwa tunaongea naye, naye anaweza kuazika akaenda kabisa. Sasa kuzuia hiyo ndio tusiendelee kuongea, niliamua kunyamaza na kushuka na kwenda kuketi, na si unaona ilisaidia mwisho baadaye tukaitana kando tukaongea wakati presha imeshuka. Si ni hivyo jamani? Lakini ningekuwa nasema kwamba wewe jibu na mimi najibu, alafu tuanze kutukanana, wewe kwenda zako bwana, wewe kwenda, nenda kwanza, una maana hapa, toka wewe nenda. Unaona mambo kama haya, lakini kuyazuia ni kusema ah, jamani, mwingine aje aombe, mimi nikapumzika. Tukitulia, ile pressure ikitulia, Elena anakuwa rafiki yangu tena na tunasonga. Pigia Yesu makofi. Sasa soma katika yale mambo unayoelewa. Ukijibizana jibizana unaweza. Mimi mwenyewe siku ile katika kujibizana huko ningetamka kitu hapa, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu na hasira sote tuko nazo, si ndio? Saa ingine tunachemka, si ni sawa? Tunachemka katika ulimwengu wa roho. Naweza kutamka kitu hapa nyote mkaondoka. Kwa hiyo kabla sijaitamka nilitulie nikakaa, mambo mengine baadaye. Pigia Yesu makofi mazuri. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:1 haitasomwa, nitaeleza tu kulingana na haya mambo nimeyazungumza. Maandiko ninayokupa leo, tafadhali nenda usome, utafunguka mahali. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28:1 mpaka 6. Andika tu, utakwenda kusoma. Huyu ni Daudi akiwa ni mfalme. Daudi ni mfalme, anatawala. Anatawala wakuu wake, anatawala makabila yote, anatawala kila mahali. Sasa Daudi akaita kundi lake lote, akawa anatembea nalo, wanaenda sehemu fulani kupanda mlima. Walipofika njiani, Daudi akawaambia lile kundi lake ya kwamba tulieni kidogo, tulieni hapa njiani niwaambie jambo. Mimi Daudi nilitamani sana kumjengea Bwana nyumba, na nia yangu mimi ilikuwa ni nimjengee Bwana nyumba, iwe ni nyumba ya starehe kwa Bwana, alafu pia iwe ni nyumba ambayo itawekwa sanduku la agano. Sasa Daudi anaeleza wakuu wa serikali yake na makabila yote walio nayo pale njiani. Lakini Daudi anasema nia yangu ya kumjengea Bwana ilikuwa juu sana, lakini Bwana akanikataza. Mstari wa 3 na wa 4, Bwana akanikataza akaniambia, Daudi, wewe hutanijengea nyumba. Wewe hutafanya nini? Hutanijengea nyumba, kwa sababu wewe ni mtu wa vita. Si kama unanielewa? Daudi anakatazwa na Mungu kwamba wewe hutanijengea nyumba. Lakini nia ya Daudi na madhumuni ya Daudi ilikuwa ni amjengee Bwana nyumba, sanduku la agano litakapowekwa na nyumba ya starehe. Yamkini nyumba hii inaweza kuwa ni hekalu hili ama hekalu la rohoni, lakini sana sana tunazungumzia agano la kale, ni hekalu hili la nje. Alikuwa anapanga kumjengea Bwana, lakini Bwana akamwambia Daudi, wewe hutanijengea nyumba, kwa sababu Daudi, wewe nikikuangalia wewe Daudi, wewe Daudi ni mtu wa vita sana na umemwaga damu nyingi. Nakwambia nini siku ya leo? Kwa nini Daudi anakatazwa kujenga nyumba ya Bwana? Ni kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa vita. Picha nzuri kabisa inakuja kwa akili yako. Bwana wetu Yesu Kristo hapendi vita. Ndiyo maana anamkataa Daudi akimwambia hutanijengea, kwa sababu wewe ni mtu wa vita na umemwaga damu nyingi, damu nyingi. Hivi ninakueleza mpendwa uliyeketi hapa, Uko na vita vyovyote vya aina fulani, iwe ni vita katika familia yenu, umezoea kuteta na baba mdogo, umezoea kuteta na nyanya yako au babu yako au mjomba wako, hivyo vita vitakushusha hadhi. Kama ni katika kusanyiko umezoea kuteta na watu, kama ni katika kusanyiko umezoea kuteta na maandiko, kila andiko hili silo, wewe ni vita. Mungu anasema sipendi mtu wa vita na sipendi mtu wa kumwaga damu. Kumwaga damu ni kuvunja watu moyo. Watu wameshajengeka katika imani, unaenda unawavunja moyo, umeimwaga ile damu, haitamtumikia Yesu tena. Huko ndiko kumwaga damu katika ufunuo wa Roho. Sasa Daudi anaambiwa wewe hutajenga. Hivi ninakupa picha moja ya kwamba kama uko hapa na uko na vita vya aina yoyote na mtu yoyote na watu wowote, jaribu uviache, maana katika utumishi wako kuna vitu hutakubaliwa na Yesu kuvifanya. Pengine unatamani kuwa mhubiri mzuri, unatamani. Daudi, maandiko yanasema nia ya Daudi, nia ni tamaa, nia ni mawazo mazuri. Daudi alikuwa na nia nzuri ya kumjengea Bwana nyumba. Sasa wewe nao ukiwa hapa, nia nzuri ulio nayo ya kuhubiri injili ifike mbali, utakatazwa, utaambiwa na Bwana, sitaki uhubiri ufike Nairobi. Wewe utafika Nairobi kwa sababu wewe ni wa kumwaga damu na wewe ni wa vita. Vita vitafanya Yesu aondoe baadhi ya mambo ambayo amekupangia, ayatoe kwako na ampe mtu mwingine. Kwa mfano, unatamani kuwa mwimbaji mzuri sana, lakini kazi yako ni kupiga waimbaji vita. Ukisikia mtu ameimba, jichura lile, jichura lile, basi tutatuambia nini? Sasa wewe katika hivyo vita hivyo, wewe nawe hutawahi kubaliwa kufika pale unataka. Mwenzako akiimba vibaya, muunge mkono, mtie nguvu, nawe kile cha kwako utapewa. Pigia Yesu makofi mazuri. Nahubiri mahali hapa saa hii, uko hapa pengine umeketi, lakini unanipiga vita. Sasa Pastor Ongoro anasoma vitabu gani hivi? Sasa angalia vile anaongea. Hakuna siku na wewe utakuwa mhubiri kunipita mimi ama na wale wengine, kwa sababu uko vitani. Na leo ninakupa picha ya mtu aliyekatazwa mambo kwa ajili ya kuwa mtu wa vita. Hiyo haimaanishi kwamba Daudi hakuiona mbingu. Daudi alienda mbinguni, lakini nia yake na matarajio yake ya kumjengea Bwana hakufaulu. Na wewe kuna vitu ukiwa mtu wa vita hutafaulu. Utatamani tu mpaka siku utaondoka duniani na hutafaulu kuvifikia, kwa sababu wewe ni mtu wa vita. Ndivyo Daudi anaambiwa hakufaulu kumjengea Bwana nyumba kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita. Sasa vita itakufungia matarajio yako. Mimi najua kila mtu ana matamanio hapa. Mwingine anatamani kitu fulani, mwingine anatamani kitu fulani, mwingine anatamani hata kupiga hii gita yetu hapa, mwingine anatamani tu kuwa editor, mwingine anatamani kuwa kameramani. Hautakuwa kameramani kama unapiga hawa vita. Mungu hawezi, amemkataza Daudi, wachana na kuijengea nyumba, sitaki, kwa sababu ya vita. Kwa hiyo chunga sana, usiwe mtu wa kupiga vita Injili, usiwe mtu wa kupiga vita watumishi wa Yesu. Kile ulichopangiwa hakitatimia. Mbingu utaiona kweli, lakini ukiwa hapa duniani kuna vitu unatamani. Kuna mtu anatamani acheze vizuri, kuna mtu anatamani aimbe vizuri, kuna mtu anatamani ahubiri vizuri, kuna mtu anatamani sijui nini, kuna mwingine anatamani nini, lakini hiyo haitatimia kama wewe ni mtu wa vita na kumwaga damu. Mtu akiingia hapa ushamwaga damu yake, wiki ya kwanza ashamwaga damu, huyo anaenda akivuja damu haji tena. Yashakatwa na upanga haji tena. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Yesu atakuinua wakati unapenda mwenzako pasipo vita. Hata Yakobo 4:1 anasema vita vinatoka wapi? Si vyatoka humu humu.
Yakobo 4:1, vita vyatoka wapi? Na wale wanaopiga hivyo vita, kile wanachotamani na nia walionayo haitatimia. Ndio maana unakuta mtu anang'ang'ana hapa tangu aingie hapa, anang'ang'ana angalau aimbe vizuri, wapi? Kila anapong'ang'ana anarudi nyuma, kwa sababu kuna mahali anapiga vita. Lakini kuna mtu atakuja hana uzito wote na mtu, akianza kuimba unaona watu wanatingisha kichwa, akianza kuhubiri ni haleluya kweli, kwa sababu hana uzito na hana vita na mtu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kama Daudi alikatazwa, hata na sisi nasi tunaweza kataa. Mimi Pastor Ongoro, kama nitakuwa kila nikiangalia wahubiri wenzangu nasema sasa huyu anahubiri nini huyu? Ni vita tuna, hata nampigia simu, wewe mpumbavu wewe, mbona unaambia watu hivi? Wewe mhubiri gani wewe? Wewe mhubiri. Sasa mimi nami sitawahi inuliwa. Usipige vita, vita vitakuregesha nyuma, vita vitakunyima haki yako. Hesabu 12:3 inasema Musa alikuwa mtu mpole zaidi, mpole kuliko watu wote. Situwe kama Musa.
Amina.
Musa alikuwa mtu mpole kuliko watu wote, na Mungu alimpenda kwa sababu ya upole wake. Pigia Yesu makofi mazuri. Ninasema leo ni kuelewa maandiko na kufundishana, si sawa? Nataka kuzungumzia hapo, naingia sasa kwa ukabila. Nataka nigusie pia ukabila kidogo. Nazungumzia sasa ukabila. Nikiwa kwa ukabila, ninataka nikuweke wazi na nikufundishe mambo mawili matatu, alafu nitamalizia. Kumalizia kwangu nitamaliza na upendo wa ndoa. Lazima tugusie, si ni sawa? Kila kitu tumalize vizuri vizuri, si ni sawa? Ukabila. Kenya imekuwa na shida sana na ulimwengu umekuwa na shida sana na ukabila. 207 watu walipigana kwa sababu ya ukabila. Na hivi sasa watu bado wanabaguana kwa misingi ya kikabila. Lakini nataka uelewe jambo moja. Wakati tumeokoka sisi wote tunakuwa kabila moja. Na kabila letu ni nani? Yesu Kristo. Na mimi naweza kushuhudia mahali hapa nikisema ya kwamba wale watu wanaonisaidia kazi ya Yesu, Yesu aliyowaleta si wa kabila langu, wengi si wa kabila langu, lakini wamekubali kwa sababu ya upendo wa Yesu Kristo. Mpendwa, usimdharau mtu kwa sababu ya kabila lake. Sisi tuliookoka hatuna tena ukabila, bali sisi tuna kabila moja wokovu, na ni Yesu Kristo. Juzi tulisoma kitabu kimoja cha Esther. Nataka tusome hicho kitabu kimoja cha Esther. Esther 2 mstari wa 10. Esther 2 mstari ni wa 10. Soma kwa haraka.
Kitabu ni Esta mlango wa 2 mstari wa 10.
Ndiyo.
Walakini Esta hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza
Walakini Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza
Mordekai asiwadhihirishe.
Mordekai asiwadhihirishe. Hapa ni wakati ambapo malkia anatafutwa, na Esther na Mordekai ni mtu na mjomba wake. Sasa Esther anawania nafasi ya kuwa malkia wa mfalme Ahasuero. Sasa Mordekai kwa vile ni Myahudi akamwambia mpwa wake ambaye ni Esther, wewe ukifika pale usijidhihirishe wala usiseme kabila lako, kwa sababu Wayahudi ama Waisraeli walikuwa wakichukiwa. Ukianza Esther 1 inasema Mfalme Ahasuero alikuwa akitawala Asia na India yote. Ikianza mwanzo na kueleza ile mipaka anayotawala. Asia na India ndio mfalme Ahasuero anatawala, ambayo ilikuwa imeshika mpaka ndani ya Israeli. Sasa Mordekai anamshauri Esther, wewe usitambulishe kabila lako. Kwa nini anamwambia mpwa wake asitambulishe kabila lake? Kwa sababu lao Esther angejulikana ni Myahudi, hangepata umalikia, kwa sababu watu walikuwa wakitengwa kwa misingi ya kikabila. Sasa waliogopa kwamba wakitambua kwamba Esther ni Myahudi ama Mwisraeli hatapata ule umalikia. Mordekai akamwambia, wewe nenda kwa huo mchujo, lakini kabila lako usiwahi sema. Na hata hivi leo watu ni waoga. Mtu anaingia katika ofisi fulani, akiulizwa naitwa nani? Naitwa Charles John. Sema Charles Ongoro baba. Charles John ni nini sasa hiyo? Unaogopa usije ukakosa kazi. Ndio hivyo sasa. Unaitwa nani? Majina unasema ambayo hutaki ujulikane kabila lako, kwa sababu utatengwa kwa sababu ya kabila lako. Ndipo Mordekai akamwambia Esther, usiseme kabila lako, wewe nenda tu, lakini tulia. Na ndivyo ilivyo mpaka leo kwa wale hawajaokoka ama hapo nje. Hata ukiangalia mtazamo wa mataifa, wale watu wako pale nje, ikiwa ni wakati wa kampeni, ni wakati wa kura. Napeana mfano wa huko nje, sisi hatupigi kura na tuendi huko, lakini wanapo kampeni unasikia mbunge tumpe nani? Na MCA tumpe nani? Anaitwa nani? Abu Swamad. Tayari ashapita kwa sababu ya ukabila. Lakini tukirudi kwa sisi tuliookoka, ambao tumekombolewa na Yesu, wapendwa, nakwambia jambo moja leo. Mimi nimepitia mambo haya, na wakati ninapoyahubiri naweza kusema mimi ni mfano wa wazi tu, kwa sababu wanaonisaidia kazi ya Yesu leo hapa ndani si kabila yangu, bali ni kwa upendo na neema ya Yesu Kristo. Na nimedhihirisha wazi ya kwamba unaweza kuwa na kabila lako wakakusaidia ama wakakuangusha, lakini ukiwa na upendo wa Yesu kwa kila mtu, basi wewe utakuwa salama, maana hutegemei kabila lako wala nini. Wacha mambo ya ukabila tuachie wanasiasa, Babu Owino na wengine, watuachie wao, lakini sisi tuwe na kabila moja ambayo ni nani? Yesu Kristo. Nikiangalia hapa kila mtu ana kabila lake na wamesimama na mimi. Joseph Mwinde pale amesimama na Pastor Ongoro, nani huyo mwana wa bahari, Mzee Tutu pale, Elena pale wamesimama na Pastor Ongoro. Hakuna kabila langu, lakini kwa sababu ya ule upendo wa Yesu ndiyo maana unaona tuko hapa. Ninakuomba leo, hata huko nje, usimbague jirani yako kwa misingi ya kabila. Mtu anabisha kwa ploti, hodi hodi hapa, wamtaka nani? Nataka yule Mkikuyu. Sasa wewe nataka yule Mkikuyu wa hapa ndani. Sasa jamani, hizi ni shida hizi. Sasa sawa bwana, kwa sababu anamuita kimadharau. Ni sawa? Mferejini mtungi umepotea. Nimemwona yule Mkamba akibeba. Unaona sasa? Yaani kuna madharau ya moja kwa moja. Lakini sisi tuliookoka, jamani, hata wale watoto nimewafunza kule kidogo tu, ukabila ni hatari. Hasara ambazo ukabila umeleta kwa dunia ni kubwa sana, na wengi wamebaguliwa, wengi wamekataliwa kwa misingi ya kabila lao. Kama uko hapa na mimi, jifunze kitu kimoja, muangalie mtu na matendo yake, muangalie mtu na wokovu wake, maana mwanadamu yoyote anaweza kukusaidia, sio iwe ni kabila lako. Sisi tuliookoka kabila letu ni moja. Soma Wagalatia 3:28. Mimi huwa namshukuru tu Yesu kwa sababu ananidhihirishia wazi. Mama Teresia na Jea wamesimama na mimi hapa.
Si kabila langu hawa. Lakini wako na mimi. Saa yote wako na mimi kwa sababu ya upendo wa Kristo. Tukishaokoka tumekuwa kabila moja. Soma mtumishi. Wagalatia 3:28.
Wagalatia mlango wa 3 mstari 28 inasema, hapana Myahudi wala Myunani,
Ndiyo. Hapana Myahudi wala Myunani. Hizi ni kabila. Kuna Wayahudi na kuna Wayunani. Sasa anasema hapana Myahudi wala Myunani, eh?
hapana mtumwa wala huru,
Hapana mtumwa wala huru.
hapana mtu mume wala mtu mke,
Hapana mtu mume wala mtu mke.
maana ninyi nyote
Maana nyinyi nyote
mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
mmekuwa moja katika Kristo Yesu. Yaani, pigia Yesu makofi mazuri. Hivi sasa tuko na harusi ya Magii. Inaniuma akili hata nikilala nafikiria itakuwaje. Magii si kabila yangu, lakini mbona nisumbuke akili? Wewe Magii si kabila yako, lakini mbona umejitolea kutoa 500? Kwa sababu sote ni moja ndani ya Kristo. Hii ninakufunza tu katika maisha yako popote unapoishi, usibague watu kwa misingi ya makabila yao. Mtu anaweza kuwa mzuri ambaye hata ameletwa na Yesu akusaidie, lakini akikugongea mlango, karibu, habari ya leo, wewe ni kabila gani? Wewe ni kabila gani kwanza ndio upate ruhusa ya kuingia ndani? Kumekoseka tayari. Si ni sawa? Sisi ni moja ndani ya nani? Yesu Kristo. Na hii ndiyo jambo zuri ambalo limetuunganisha sote kwa pamoja. Nimegusia tu kidogo kwa hayo maandiko mawili. Siku moja nikipata nafasi nitafundisha kwa maandiko yako, maandiko mengi tu ya kwamba upendo wetu ni upendo wa Kristo wala si upendo mwingine ulio ndani yetu. Pigia Yesu makofi. Nafikiri nimeenda na hiyo ya ukabila. Wacha tuende kwa kuelewa maandiko kwa jambo lingine, ikiwa tunamalizia sasa topic yetu ya mwisho, na hii ni upendo. Pigia Yesu makofi mazuri. Leo imempendeza Yesu nifundishe tu hivi polepole ndio upate kuelewa. Wakati mwingine tunahubiri, wakati mwingine tunafundisha. Upendo ambao uko katikati yetu, ndani ya familia zetu na katika maisha yetu. Msimamo wa upendo. Nasema ni msimamo wa nini? Wa upendo. Waefeso 5:22. Waefeso 5:22 inasema, enyi wake watiini waume zenu. Imeanza kwa kusema vizuri sana, enyi wake watiini waume. Mstari wa 25 hapo hapo inasema, enyi waume wapendeni wake zenu. Na kuna msimamo wa upendo. Hii sitaki kuwadanganya, kuna msimamo wa upendo. Waefeso inaposema enyi wake watiini waume zenu, inakupa wewe mama nafasi ya kuanza kumtii mume wako. Na ukimtii mume wako, kitakachofuata hapo mstari wa 25 ni kwamba mke wako mume wako atakupenda. Lakini mama, usiposimama kwa laini yako ya kutii, hautaona upendo wa huyu mume, maana umetoka katika laini yako. Jana tulikuwa tukiongea na wazee hapa, wengi wakashuhudia kwamba sisi wanaume, mwingine akasema sisi ni kama mkate na chai. Yaani ukinitii tu ni kama vile unaingiza mkate kwa chai, inayeyuka yenyewe mpaka inaanguka huko chini. Yaani inakuja tu hivi pole pole tu. Lakini usipotii utaona uzito. Sasa kila mtu na asimame laini yake. Kama wewe ni mama, simama kwa laini ya kutii. Mume wako amekwambia mimi sitaki ufanye hii Na hii na hii, tii tu, alafu uone ule upendo utakaokuja. Lakini ukiwa ngangari, sasa ule upendo utaanza kupotea. Kwanza mwanamume huwa anavumilia kwa kipindi fulani, nimekuambia hii hutaki kusikia. Sasa anaanza kupunguza ule upendo, kwa sababu mama amekataa kuanza kutii. Sikatai kabisa, kuna wanaume ni wabaya ambao hata mke wake akimuosha miguu tena hasikii yeye, hata akafanyiwa nini, hata akabebwa mgongoni usiku, abebwe tu azungushwe, huyo mwanaume kesho hasikii. Wako namna hiyo. Lakini wengi wetu sisi wanaume, ukinitii ni sawasawa, utauona upendo wangu. Kwa mfano mimi nimwambie mke wangu pale, na kuona na wale wa mama, na uliniambia unawahubiria, lakini naona hawabadiliki, ila wewe ndio umeanza kuvaa miniskirt badala ya wao wavae madera. Sasa mimi sitaki tena uende pale, kwa sababu badala wewe wabadilishe, wamekubadilisha wewe una miniskirt hapa ndani. Sasa nakwambia mke wangu, achana na ile grupu. Nikija kesho kutoka kazini, umeketi nao, hata umevaa short, naitwaje, hot pant. Hot pant umeivaa na kata kata. Sasa hapo lazima nitashika msimamo, nikwambie mke wangu, kama hutaki basi itabidi ukapumzike kidogo kwenu, kwa sababu mambo haya mimi siyapendi. Kuna msimamo, sio kwamba ati nimeokoka nikishakwambia usifanye hii, wewe ukifanya mimi nakuchekea tu, mke wangu umefanya, mke wangu basi toa hivi yale. Nilikuwekea msimamo, sitaki hii. Ukienda pale tena nitaita kikao cha watu wa kwenu, sitaki mtu wa namna hii. Huo ni msimamo wa mwanamume kwa nyumba yake, na kila mtu ana uwezo wa kuinyoosha nyumba yake kama inaenda fyongo, si ni sawa? Kwa hivyo mama akianza kutii ndani ya nyumba, mama akianza kutii, automatically ataona upendo. Ni kama ndoa yetu na Yesu Kristo. Sisi tumeolewa na Yesu, na tunapomtii Yesu, Yesu anatupenda na anatubariki. Lakini usipomtii Yesu atakuacha. Isaya 1:19 inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sasa ukikubali na kumtii huyo mume wako, huyo ndiye nchi utakayokula mema yake. Pigia Yesu makofi. Ukikubali na kutii, inasema mkikubali na kutii mtakula mema. Sasa sisi kama wanadamu ni tumkubali Yesu na tutii. Tukishuka kwa ndoa zetu, wewe mama mtii mume wako, si ni sawa? Pengine labda napeana mfano. Mama unasema nataka kwenda nyumbani kwetu kutembea kidogo. Mume wako akwambia, sikiza mke wangu, sasa sina pesa, ngoja mwezi ukiisha nitakutafutia pesa uende. Wewe unasema hapana, wewe usimchezee bwana, mimi naenda bwana, haiwezekani. Kama uendi mimi nitaenda na zangu. Yaani umesimamisha mkia kabisa, hata watu hawalali, hakuna amani. Na amekwambia tu, sasa hii sina pesa, wacha mwezi ukiisha nitakutafutia pesa. Sasa unasimama kwamba haiwezekani, bado hujatii. Mwambie mume wangu asante na kuombea, ukipata nitae. Hata njia zinafunguka, lakini ngangari, hapo hujatii. Na mwanamume kama huyo ataikunja roho yake, na akishaikunja roho yake shida inaanza tayari polepole polepole, kwa sababu hutii kile anachokwambia. Na sisi wanaume nasi pia kuna mahali tunakosea. Wakati umempenda mke wako kikweli kweli na kisawasawa, usimfanyie mambo ya hiana. Vile anavyokutii na wewe itika kule kutiiwa, si ni sawa? Usiwe na wewe kwamba una mambo mengi zaidi mpaka unamfanya kama mtumwa. Chemsha maji sahihi, maji nachemka, niletee hii, kwa vile atatii. Maji nachemka bado huku, fanya hivi, umemaliza, fanya hivi. Huko sasa ni ukoloni. Pigia Yesu makofi mazuri. Wimbo ulio bora 8 mstari wa 6. Wimbo ulio bora 8 anza mstari wa 6.
Kitabu ni Wimbo Ulio Bora mlango wa 8 mstari wa 6.
Nitie kama muhuri moyoni mwako,
Twende tu pole pole, nataka kueleza kitu, ni andiko dogo lakini kuna kitu nataka kueleza. Nitie kama muhuri moyoni mwako,
kama muhuri juu ya mkono wako.
kama muhuri juu ya mkono wako.
Kwa maana upendo una nguvu kama maiti,
Kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera.
na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yahu.
Mwako wake ni mwako wa moto, na miale yake ni miale ya Yahu. Nimekuja na kitabu hichi kwa sababu wimbo ulio bora sana sana inazungumzia mapenzi na inazungumzia upendo. Inaanza kusema nitie muhuri moyoni mwako. Nimezungumzia Waefeso, tunasonga sasa. Nitie kama muhuri moyoni mwako. Mwanamke akishamchukua mumewe na kumweka, moyo unasimamia roho, si sawa? Mwanamke ashampenda mumewe na akamchukua mumewe akamweka kama muhuri ndani ya roho yake. Amemweka kama muhuri, yeye ni muhuri. Nazungumzia ufunuo hapo kidogo. Nitie moyoni, nitie, inasema nitie muhuri,
Moyoni mwako.
nitie kama muhuri moyoni mwa, yani mke wangu amenipenda, na mbali na kunipenda akanichukua mimi akaniweka kama muhuri, akagonga ule muhuri wa upendo ndani ya roho yake, ya kwamba haifutiki. Sasa mimi siwezi futika ndani yake. Mwanamke akishakuweka na akuweke kama muhuri ndani yake, atakutii. Alafu wakati huo inasema hapo mbele, inasema kama muhuri mkononi mwako. Akishakuweka rohoni kama muhuri, alafu na akuweke mkononi kama muhuri. Mkono unasimamia nini? Utenda kazi. Hivi mimi nikishamweka mke wangu ndani ya roho yangu na awe kama muhuri, ninampenda ndani ya roho, kazi ya mikono yangu ambapo ni mshahara wangu na pesa zangu zitakuwa za kwake, kwa sababu kazi yote ya mikono yangu atazienjoy, ni muhuri wake. Lakini kama sijampenda, hataona mapato yangu na hatakuwa ndani ya roho yangu. Kwa hiyo kama mama, anza kumweka mumeo kama muhuri ndani ya roho yako, yaani umpende kutoka ndani. Na ukimpenda kutoka ndani, akiingia utamkimbilia na kumpokea, maana unampenda. Akikwambia niwekee maji nikaoge, utaenda, maana hizo ndizo kazi za mikono ambazo wewe unapaswa kumsaidia ukishamweka kama muhuri ndani ya roho yako. Wapendwa, upendo hapo chini nasema upendo una nguvu kama mauti. Kama utampenda mtu kutoka rohoni, utamtii. Na kama utampenda mtu kutoka rohoni, mwanamume huyo mke wako ataenjoy matunda ya kazi ya mikono yako. Yaani hamtakuwa mnabishania pesa wala nini, kwa sababu kazi zote za kwako zimewekwa muhuri, ni yeye anatumia. Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo maandiko yanasema ni Sulemani yamkini anaongea, lakini ni sauti ya Bwana. Nitie kama muhuri. Je, wewe uko hapa mama, ushamtia mumeo kama muhuri ndani ya moyo wako? Ushamtia mumeo kama muhuri ndani ya roho yako? Yaani ukimuona ama ukimkosa, ukimtia kama muhuri, ukimkosa una wasiwasi tayari. Niliwaambia mimi mke wangu akienda kwao kama hivi ameenda kwao na ameenda pia kwetu. Nafikiri by kesho ni Monday atapiga simu, nataka kurudi, nataka kurudi. Kwa sababu amenitia kama muhuri. Kesho nitapokea simu akiniambia nimechoka huko. Yaani ukishamtia mtu moyoni huwezi kaa mbali na yeye. Ni sawa sawa? Kwa sababu umempiga muhuri, na kila unapokaa hata ukimkosa unafikiria huyu angekuwa hapa ningekuwa namfulia huyu.
Huyu angekuwa hapa ningekuwa nampikia. Kuna wanawake wakipenda hata akipika hana appetite kwa sababu hajazoea kula bila yule anayempenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijui kama umenielewa. Kuna mama anampenda mumewe na akipika sima, ile sima haina maana kwake, hana appetite mpaka mumewe atakapokuja. Sijui kama tunaelewana. Magi ulifika lini? Bado bado. Bado siku 20 na ngapi sasa hii? Lakini ukipata mwanamke yeye amepika na amerarua sima yote, hana hata wazo la kwamba fulani hauko moyoni, my friend, ulifutwa kitambo. Muhuri uliondoka. Muhuri ulitoka kitambo. Na mwanamume naye, mimi na mazoea moja, huwa nikitembea hata nikienda huko ninakoenda kwa huduma, nikiwa narudi huwa nafikiria ni nini nitamnunulia mwenzangu na wale watoto. Na hii haiko na wanaume wengi. Ndio ukumbuke kwamba kuna mtu nyumbani ananisubiri, wacha nichukue haka kakorosho, wacha nichukue haka kanjugu, wacha ninunue haka kajuisi. Inamaanisha kuna kitu ndani yako umeweka kwa ajili yake. Lakini ukiona mtu mnatembea, bana nitakuchukulia mke wangu kitu, ah sawa, wewe mchukulie tu, tunaonana. Niko pale mbele na kungojea. Wewe unafanya fanya shopping, yeye hashughuliki, jua mke wake hayuko ndani ya, hayuko wapi? Hayuko rohoni. Akiwa rohoni utamkumbuka. Sijui kama tunaelewana. Hata mwanamke. Amina. Unaona Mama Rebeka, umri kama huu Mama Rebeka, mama nani, Mama Akio, mama pale na wengine hapa. Hata ukiwa kule mjini mama, kumbuka yule mzee anapenda korosho. Mnunulie njugu ya dala. Ukifika, oh babake fulani, chukua njugu yako hiyo. Hata keti afikirie, ah, huyu mama kumbe bado ananipenda. Pigia Yesu makofi mazuri. Inaleta upendo, inaleta neema. Ndiyo, sikatai, katika ndoa zetu hakukosekani tofauti. Kuna mambo fulani tunakwazana kwayo, lakini isiwe sababu ya kumtenga mwenzako na kutomshughulikia jinsi inavyotakikana. Si ni sawa?
Amina.
Leo ukienda barabarani pale sio unanunua PK moja ama unanunua Orbit.
Hizo zinunui
Oh, unanunua nini njugu?
ndizi.
Jambo kama hiyo. Jambo kama hiyo, ndizi. Ukifika pale, sijui kama mafunzo yetu mengine saa nyingine huwa tunapita tu juu juu. Wakati umeandaa meza, umeweka yai la kuchemsha pale, umeweka ndizi pale. Kama hizo, kwa hiyo siku inatosha. Mwenzako akija akiangalia meza ilivyo, atajua huyu mwenzangu kweli ananitambua. Mambo inaenda tu yenyewe. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa nasema hivi, ukishamtia mwenzako rohoni na ukampenda vizuri, upendo una wivu. Siku moja tukazungumzia kuna wivu wa Yesu na kuna wivu wa shetani. Mkimpenda mtu lazima utakuwa na wivu naye. Ukimpenda mtu lazima utakuwa na wivu naye. Sasa unakuta mume wako akichelewa unamtafuta kwa simu kwa sababu yuko ndani ya roho yako. Babake fulani anazungumza kwa hekima. Babake fulani, leo umechelewa sana huko kazini. Ah, niko njiani, hata niko hapa nyuma na nataka kuingia tu. Lakini ulikuwa unamuulizia kwa vile kuna wivu na kuna upendo fulani uko ndani yako. Lakini kuna simu zingine, babake fulani, mbona mnachelewa sana kazini, umepitia kule, umepitia kule. Ah, basi utamtambua leo. Hizo ni simu za balaa. Ni sawa? Hizo ni simu kali. Lakini kuna mtu anakupigia kwa vile amekutamani, amekukosa na ana wivu na wewe. Kwa hivyo kuna wivu mzuri na kuna wivu mbaya. Pigia Yesu makofi. Maandiko inasema hapo hapo kwa wimbo ulio bora ya kwamba ukishamweka mtu ndani ya roho, Na uumbike wivu wa upendo. Sasa inasema hata maji mengi hayawezi kuwatenganisha. Hapo chini hapo inasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo. Wakati upendo umeingia wa kweli, upendo wa rubber stamp imegongwa ndani ya roho, hata maji mengi yakaja. Maji mengi yanaweza kusimamia majaribu, maneno, nini, vitu vingine. Maana maji mengi si huja kuharibu. Na maneno, hata mtu akasema nini unasema hapana, huyo mimi hapana. Kwa hivyo hata mtu akatia maneno ndani ya ndoa yenu na upendo ushatiwa muhuri, huyo mtu hataweza kuzimisha upendo wenu. Na pia hapo mbele inasema wala mito haiwezi kuizamisha kama mtu angetoa badala ya upendo. Hiyo mito pia haiwezi kuzamisha upendo wenu. Chochote kinachokuja hakiwezi, maana kuna mtu amegongwa muhuri. Na mimi nazungumzia hii muhuri, nataka uielewe vizuri. Kugongwa muhuri ni upendo wa juu sana, yaani umemweka mtu ndani ya roho, sio nje. Ndani ya roho amekaa hapo ndani ya roho yako. Ukikaa unamfikiria tu, ukikaa kama pengine tuseme tukirudi nyuma wakati wa ujanani, pengine unaweza kuwa umetongoza msichana ama umechumbia, kabla hamjaonana kwa hiyo siku utajipitisha kwao karibu mara 7. Naangalia angalia ili sisemi wewe Magi, yenu iko sawa. Yaani umemchumbia msichana ama umemtongoza, sasa pale kwao mchezi mbali, baada ya dakika 5 umepita na hivi, si nimevaa hivi, nikipita tena niko na za bluu. By saa 8 8 hivi nimeenda kuomba viatu vya mtu mabuti mpaka huko napita tena. Mara ya mwisho ni saa 1:30 ndio napita ya mwisho hii. Kwa sababu huo umempenda kweli. Sasa kama ule muhuri umegongwa, si ugongwe kabisa basi. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri. Na namalizia na vitabu viwili ambavyo vinazungumzia pia uvumilivu katika upendo wa ndoa. Kuna mtu mmoja ambaye mke wake alishindwa kumvumilia katika matatizo yake, Ayubu. Ayubu 2 mstari wa 9. Mke wa Ayubu alishindwa kuvumilia majaribu ambayo Ayubu alikuwa anapitia, kwa sababu Ayubu alikuja akawa mgonjwa kwa kiwango cha kwamba yuko karibu kufa, lakini kumbe mke wake hakuwa amempiga muhuri ndani ya roho, kama tulivyoambiwa na wimbo ulio bora. Mke wake alikuwa anampenda Ayubu kwa sababu ya mali, kwa sababu ya vitu alivyokuwa navyo na kwa sababu zake mwenyewe. Lakini Ayubu alipoletewa jaribu la ugonjwa, mke wake mwenyewe ndio wa kwanza kumwambia Ayubu, si umkufuru huyu Mungu ili ufe. Yaani sio amkufuru aishi, amkufuru tena afe. Huyu mama hakuwa amempenda Ayubu. Huyu hakuwa amemweka Ayubu katika roho. Na kuna wamama hata siku za leo, hata siku za leo hawana upendo wa ndani. Upendo wao ni wa nje na ni wa vitu vya nje. Lakini mtu akikupenda kutoka rohoni atakuvumilia katika hali yoyote ya ugonjwa ulio nao. Angalia mke wa Ayubu aliondoka, hakuvumilia mpaka mwisho, aliondoka akamwacha Ayubu. Lakini at the same time kuna mwanamke ambaye alimvumilia mumewe kwa njia zote. Samueli wa kwanza 25 mstari wa 23, Abigail. Nabali alikuwa ni mlevi na Nabali alikuwa ni mjeuri, na alikuwa ameoa mwanamke ambaye ana hekima anaitwa Abigail. Nabali akakataa kutoa ushuru na akamtukana Daudi mfalme. Sulemani, si Sulemani, Daudi eh? Daudi mfalme akamwambia mimi sitoi. Sasa Daudi anaenda kumuua Nabali, ndiposa Abigail mwanamke aliyemweka mumewe katika roho akatoka kwenda kumzuia Daudi asimuue mumewe Nabali. Akatoka akasimama njiani, akamsimamisha Daudi. Ninajua mnaenda kumuua huyo mpumbavu, ni mjinga kama jina lake Nabali, lakini nakuomba mwache, mwache tafadhali, hata nimekuletea zawadi mfalme, wachana naye yule. Hasemi hivyo kwa vile hati hampendi, lakini anasema hivyo kwa kumuokoa mume wake maisha yake, maana mfalme anaenda kumuua. Kwa sababu Abigail alikuwa anampenda Nabali hata kama ni mpumbavu, lakini yeye alikuwa amemweka katika roho yake kwamba ni mume wangu, hataki Daudi amguse, na akamtolea ule ushuru uliokuwa unatakikana. Alafu Daudi hakumuua Nabali. Huyo mama alikuwa amesimama na mume wake na alikuwa anampenda. Si ni sawa? Kwa hivyo tumeona mmoja huku anamkataa mumewe, tunaona mwanamke mmoja huku anasimama na mumewe katika hali zote na katika kutii na kupenda. Abigail alipata sifa njema. Wewe mama, kuwa Abigail wa leo, uokoe nyumba yako kwa mambo yanayolengwa na shetani kuja kubomoa nyumba yako, kwa kutii na kuwa na amani na mume wako na mpenzi wako. Pigia Yesu makofi mazuri. Hii dunia ina maajabu. Mtu kama hajapenda, mimi nazungumzia muhuri wa roho. Mtu kama hajapenda ni rahisi sana kukuacha. Mtu kama hajapigwa muhuri ndani yako, kwa mfano mmechumbiana ama mshaoana tayari, lakini mwenzako hajakuweka katika roho, hayuko katika roho. Ndio maana unakuta maajabu mengi ya dunia siku hizi. Unakuta mtu anamfungulia mchumba wake biashara, anamfungulia duka, anamfungulia kibanda, anamwambia mchumba wangu, fanya fanya hii biashara, alafu tuone vile tutafanya siku ya harusi yetu iwe vipi. Yaani dunia ina maajabu. Wewe umemfungulia mchumba wako biashara, huyo mchumba anaolewa na mteja. Mteja ambaye anakuja kununua hapo ananunua. Kama unanielewa. Umemfungulia mchumba wako biashara, yule mteja ndio anakuja anamuoa, kwa sababu hukuwa umeweka muhuri. Kama ungeweka muhuri ungemwambia mimi niko na mtu. Lakini kwa vile hajakuweka rohoni, mteja akija amenunua mandizi, amenunua nini, ametoa noti ya 1000, uchumba unavunjika. Mchumba ameenda na mteja, biashara umefungua wewe. Biashara umefungua wewe na mchumba ameenda na mteja. Ama unakuta mchumba wako unampeleka katika masomo ya juu, alafu anakuja anaolewa na mwalimu, na wewe umepoteza pesa nyingi sana. Mwalimu wa hapo hapo ndio anayemuoa, na wewe umelipa ma school fees, umelipa. Hayo ni maajabu ya dunia, kwa sababu huyu mchumba wako bado hajakuweka rohoni, anafikiria huyu ndiye kweli ama si. Lakini muhuri ukigongwa katika roho, hata unapotongozwa unasikia kutapika tu. Unasikia kutapika tu, utake hayo maneno kabisa. Kuna kitu ushapata wewe, kuna kitu ushapokea ndani. Na mama naye kama anampenda mumewe kweli, hata akitongozwa na mtu anamwangalia, alafu anasonga na mbele, anasema sasa hawa watu wananisumbua, mimi nampenda mzee wangu bwana. Hakuna siku utakubaliana na mtu wakati umemweka mume wako katika roho. Wataongea, watakuja wanaokuja, lakini uko na muhuri wako ndani ya. Lakini kama hauna huo muhuri, hata kama wewe ni mama utaachilia, hata kama wewe ni mchumba utaolewa na mteja. Mteja anakuja. Siku moja nikawaambia kulikuwa kuna majamaa waerevu sana kwa hii dunia. Noti ya 1000 anaiweka hapa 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 kwa shati yangu hiyo. Naiweka hapa 1000 ya jindovu. Siku hizi ni ndovu ama siku hizi ni nani? Kitambo ilikuwa ni jindovu hilo. Analiweka hapa. Anakuja kwa hiyo biashara yako. Mama unauzaje? Ah, ndizi ni shilingi 5 5, maandazi shilingi 3 3. Funga za 300 hapo. Unahangaika na change wewe. Ukipata ile change kuja ukimpa, anaenda anatafuta zingine, anajalizia na change noti nyingine anaweka. Anarudi tena after 2 hours. Mama unauzaje? Elfu, yani yeye ni elfu elfu tu. Elfu elfu tu. Kumbe Eh? Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka tuende nyumbani mapema. Leo nimesikia furaha sana ndani ya roho yangu wapendwa. Yesu atutie nguvu. Nashukuru sana, nimeona niko very active, very very active, very very active.